Kutoka kaunti ya Nairobi na Kwale na utawezesha akina mama wanapojifungua kupokea huduma kabla, wakati wa kujifungua. Na hayo ni baadhi ya yale ambayo wakfu huo unapania. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno alihudhuria mkao huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kila siku taifa la Kenya linapoteza akina mama 15 wanapojifungua na watoto 92 wanaozaliwa. Cha kushangaza ni kuwa zaidi ya asilimia 80 ya vifo hivi vimenakiliwa hospitalini kufuatia kucheleweshwa kwa huduma za afya. Ijapokuwa idadi ya vifo vya akina mama wakati wa kujifungua imepungua kutoka vifo 590 kwa kila wanawake 100,000 wanaozaa mwaka wa 1998 mpaka vifo 355 kwa kila wanawake 100,000 wanaozaa mwaka huu, bado Kenya inafaa kujizatiti zaidi kusuluhisha suala hili.
Eventually, when women come to deliver, we are still having about 5,000 maternal deaths every year. The counties also that have very high maternal mortality rate have very low uptake of family planning. They have poor health infrastructure. They have very few healthcare workers.
Kaunti ya Garissa inaongoza kwa vifo 641 za akina mama wanaojifungua kila mwaka, huku kaunti ya Nyeri ikipiga hatua kwa kunakili vifo 67 pekee na kupiku lengo la ulimwengu la kupunguza vifo hivyo hadi 70.
Nyeri is among the counties in our country that has the highest what is called modern contraceptive prevalence rate. So when you have a high modern contraceptive prevalence rate, you cut out on unplanned pregnancies. You see, unplanned pregnancies is the foundation for many abortions, and abortions account for up to 30% of maternal deaths in our country.
Sharon Amorega anampakata mwanaye wa kwanza. Uso wake umejaa tabasamu anapokumbuka alivyotoka katika wadi ya kujifungua akiwa mzima na buheri wa afya. Anatuarifu kuwa alianza kupokea huduma za kliniki akiwa na mimba ya wiki 7.
Nimetembea na daktari wangu hadi wakati nilifika miezi 7 nikiwa mjamzito, akagundua nina HB chini sana, so nikakuwa admitted, nikapewa damu, ika boost my HB up to 11. Then nikapata mtoto after like a week, that was 34 weeks. So she's a premature baby.
Wataalam wanasisitiza kuwa msingi duni wa afya nchini ndio unahatarisha maisha ya kina mama, na hivyo basi uvumbuzi na teknolojia inaweza kusuluhisha changamoto hii.
Remember that in our country, up to only 25% of women routinely get an ultrasound during pregnancy. And yet an ultrasound in pregnancy can detect certain complications that really make the process of giving birth and the outcomes complicated. So we want to bring ultrasounds and make them available in the hands of midwives.
Mradi huo wa Lea Salama unapania kuboresha huduma za afya kwa akina mama na watoto, kurekodi takwimu za wanaopokea huduma na kuwekeza fedha katika huduma za afya ya uzazi. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Naam, na serikali imezindua